Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema mabadiliko ya sera chini ya Rais wa Marekani Donald Trump yanaweza kusababisha Tanzania kuathirika na kuwataka Watanzania kutumia rasilimali za ndani ili kujenga uchumi. Majaliwa ameyasema hayo leo tarehe 6 Februari 2025 bungeni jijini Dodoma wakati akijibu swali la mbunge wa Mbozi George Mwenesongole ambaye alitaka kufahamu kuhusu mipango ya serikali kulingana na mabadiliko ya sera za nje ya nchi ambazo zinatajwa kuathiri sera za elimu, afya na uchumi wa Tanzania. Ni kweli kwamba serikali yetu inaheshimu sera za mambo ya nje, tunatekeleza mikataba kwa mujibu wa sera hizo kama ambavyo tumekubaliana na nchi hizo kwenye maeneo mbalimbali. Tumeanza kuona nchi zenye uwezo mkubwa ikiwemo Marekani kubadilisha sera zao, na mabadiliko hayo yanaathiri baadhi ya nchi, lakini pia hata nchi yetu inaweza kupata athari, ameeleza Majaliwa, akisisitiza kuwa ni muhimu Tanzania kuendelea kuheshimu mabadiliko ya sera za nje kama ambavyo imekubaliana na jamii ya kimataifa. Sambamba na hayo, PM Majaliwa amempongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuimarisha uhusiano mzuri na majirani zetu. Muhimu kwetu ni kuhakikisha kwamba tunajiimarisha kwa kuwa na uwezo wa ndani ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa wategemezi. Ni lazima tujiimarishe kwenye mipango yetu, bajeti zetu ziweze kumudu kutekeleza maeneo yote ikiwemo maeneo ambayo ya afya pamoja na elimu. Kwa hicho ndicho ambacho amekizungumza Kassim Majaliwa. Sasa nikusome comment za wadau mbalimbali. Mtu wa kwanza sema, mimi naamini bado Afrika inaweza fanya vyote ambavyo magharibi wanafanya, tuache uoga, tukaze buti. Mwingine sema ndio muache maisha ya anasa. Mwingine sema hiyo zinaweza kuathiri, zimesha shamiri Afrika. Mwingine sema tuache uoga kwani bila wao tunaiuza nchi. Mwingine sema sera mbovu za Tanzania ndizo zinazoathiri. Mwingine sema rasilimali sio nyie viongozi mnazitumia, mbona mnatupatia lawama sisi? Mwingine sema muache kuombaomba. Mwingine sema mbona huwa mnajinadi, mna wataalamu wengi na wasomi wengi, inakuwaje kauli ya Trump zinawatisha wasomi wenu ndio wawasaidia, acheni uoga mheshimiwa. Mwingine sema ule wizi na anasa mnafanya, acha ili mhudumie wananchi. Tulizokuwa tunapewa na Marekani mlikuwa hamziweki mahali sahihi, kila mtu anajichotwa tu anakula. Sasa hivi mnakumbuka rasilimali ya afya, wananchi mjinyamazie. Mwingine sema yani mtumie pesa hovyo za walipa kodi kwenye chama chenu chakavu kusherekea maovu na mambo ya ajabu, then uje hapo utueleze haya mambo. Pesa tu iliyolipwa na Marekani hapa Tanzania ni sawa na iliyolipwa hapa hapa. Mwingine sema Trump hana pa kulaumiwa, maana sisi wa Afrika tumeshajiona kama ni mingu watu hivi, wakati wanahitaji kuweza kufanya vitu vya utofauti na mabadiliko ya kiuchumi. Imekuwa kama ni status ambayo bila sisi nchi za Afrika wao wanaweza kupata manufaa zaidi. Mwingine sema Trump anataka Afrika akili itukae, maana akili za watawala wetu zimekaa kiutegemezi tu. Lakini mtu mwingine anasema dhibiti hiyo mianya ambayo imekuwa ikijitokeza kila kukicha, maana hawa watu wamekuwa wakishindwa kuendelea kutupatia nafasi pia. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo wamezidi kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekizungumza Trump kuhusiana na kusitisha misaada kutokea Marekani kwenda kwenye mataifa mengine.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.